Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa siku hii njema, siku nyingine ambayo Bwana umetupa neema na kibali. Wewe ndo mwalimu mkuu na wewe ndo mwalimu wetu. Tunakuomba tufundishe saa hii na wakati huu ambao tukiwa kwenye maombi, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu. Tunakusihi Bwana ukatufundishe ili tuweze kujua njia ya kuiendea. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Sema amen. Amen. Basi tuliongea mambo ambayo Mungu huwa anatumia kuwafundishia watu, na tuliongelea nao, tulikuwa tunaongelea kuhusu watu wakuu, si ndio? Watu hodari katika kizazi hiki au kizazi chao. Na tuliongelea hivi kwamba katika Mathayo 11 ule mstari wa 12 tulisema hivi: tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye. Tukasema watu dhaifu katika kizazi hiki ni ngumu sana kustahimili. Watu dhaifu katika kizazi hiki ni ngumu kustahimili kwa sababu wataonewa na kila mtu. Tulisema hayo, na tukasema watu hodari ni watu ambao wanastahimili mafundisho ambao wanafundishwa na Mungu kwa staili zozote zile. Tukasema moja, Mungu anafundisha watu ili kuwafanya watu wawe hodari kupitia neno lake. Si unakumbuka eh? Na tukasema Zaburi ile ya, kama nakumbuka, ile Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9, tukasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lake. Na tukasoma Zaburi ya hiyo hiyo mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini dhambi. Na Zaburi hiyo hiyo ya mstari wa 105 tukasema njia, Biblia inasema kwamba neno lako ni taa na ni mwanga katika njia zangu. Mnakumbuka? Tukaongea pia kingine tukasema Bwana huwafundisha watu ili wawe ngangari, wawe hodari, wawe majasiri, wawe watu ambao kwenye kizazi hiki hawezi kuonewa na kila mtu. Tukasema wanafundisha watu kupitia dhiki. Kupitia nini? Dhiki. Hebu tusomee Warumi sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Warumi sura ya 5 mstari wa 3 na 4. Tulisema kupitia dhiki. Kwa hiyo hao watu majasiri, watu wakuu huwa wanafundishwa kupitia pia dhiki au majaribu mbalimbali yanayowakumba kwenye maisha yao. Tusome.
Inasema,
Ninasema
wala sivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini haitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha
ndio. Na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Ishia tu hapo. Mnaona tuliongelea tukasema pia huwa anafundisha kupitia dhiki, na tukasoma maandiko kadha wa kadha mnaokumbuka, na kurudisha nyuma ili tuende pamoja. Tukasoma maandiko kadha wa kadha, tukaona namna wana wa Israeli walivyopimwa, walivyoletewa dhiki, walivyopitia kwenye majaribu mbalimbali, lengo Mungu ajue yaliyoko kwenye mioyo yao. Lakini jambo la tatu tukasema anafundisha kupitia nini? Maadui, si ndio? Analeta maadui wa kusumbue sumbue ili Mungu ajue utakachokisema moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea pale ambapo jana tulifika. Sasa leo tutaendelea na mambo mengine. Bwana asifiwe. Awali ya yote, usiogope. Unaendelea na mwendelezo, andika: usiogope vitisho vya adui au vitisho vya shetani. Usiogope vitisho vya shetani. Usiogope vitisho vya shetani. Kwa nini? Shetani, Biblia inasema ni sawa na simba aungurumaye, na anazunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Mtu ambaye anatafuta mtu wa kumeza, maana ni kibogoyo. Hana meno. Si unanielewa? Shetani hana meno, ni kibogoyo. Shetani silaha yake kubwa ni uongo. Hebu sema uongo. Shetani silaha yake kubwa ni uongo. Silaha yake ya pili kubwa ni hofu. Hebu sema hofu. Ukifanikiwa kuwa na hofu, wewe ni rafiki wa shetani. Hujanisikia? Ukifanikiwa kuwa na hofu, wewe ni rafiki wa nani? Wa shetani. Yaani shetani atakufurahia mwanzo mwisho na atakupenda. Shetani anachukia majasiri. Shetani anachukia watu ambao sio waoga. Ndio maana hata Mungu wakati anamwambia Yoshua, anamwambia uwe hodari na moyo wa nini?
Wa ushujaa. Kwa sababu anajua ukishakuwa hodari na moyo wa ushujaa, shetani hakufikii. Shetani atakuogopa. Yaani haijalishi umeanza na mwanzo gani. Sikiliza, haijalishi umeanza na mwanzo gani. Inawezekana wa kuchechemea. Inawezekana ni mwanzo ambao kila mtu akiona anasema hivi mtu atatoboa kweli? Alimaadamu una ujasiri, una moyo wa ushujaa wa kushikilia kile unachokiamini mpaka kilete matokeo. Nataka nikwambie shetani atakuogopa. Unajua watu wengi shetani anaweza, wameshikilia misimamo ambayo wameamini hii ina uwezo wa kuwafanikisha wakatokeza matokeo halisi au matokeo chanya, lakini wanaenda kwa uoga uoga, kwa kusita sita kama kinyonga. Nataka nikwambie shetani atawapeperusha na atawapiga na atawaweza. Bwana asifiwe. Shetani anaogopa majitu ambao yakiamini jambo yanalishikilia kwa ushujaa mpaka lilete matokeo. Haleluya. Pointi ya kwanza, shetani mpango wake ni kuwatisha watu na kaburi. Sema na kaburi. Kwa hiyo shetani kwa sababu ni baba uongo, kama anavyosema Bwana katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 8 na mstari wa 44. Msomaji mmoja tusomee. Shetani anapenda watishe watu na kaburi, hofu ya mauti. Sema hofu ya mauti. Yaani anawatishia watu na mauti. Sasa nataka nikupe leo siri. Hautaogopa mauti tena. Nakupa siri ambayo utaogopa mauti tena. Mauti utakuwa unaiambia, wewe mauti umekuja kwa jina la Bwana wa majeshi au umekuja kwa jina la Lucifer? Akisema nimekuja kwa jina la Lucifer, unaipiga inaondoka. Haleluya. Kama umekuja kwa jina la Bwana, sema sasa tuondoke. Hem, tusomee Yohana sura ya 8.
Mstari wa 48.
Bana 4.
44. Anasema ninyi ni wa baba
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzitendazo,
na tamaa za baba ndizo mzitendazo na kuzitenda,
ndizo mpendazo na kuzitenda, au ndizo?
ndizo mpendazo na kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa
hamna hiyo kweli ndani yake.
hamna hiyo kweli ndani yake.
Asema
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
husema mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Sasa shetani kwa sababu ni mwongo, sasa hivi anajua ya kwamba hana nguvu tena za mauti, na maandiko yanatuambia twende tukafungue. Nataka nikuonyeshe uongo wa shetani. Twende tukafungue kitabu cha Ebrania sura yake ni ya pili. Ebrania sura yake ni ya pili mstari wa 8.
Inasema umewekewa vitu vyote chini ya nyayo zake,
Umewekewa vitu vyote chini ya nyayo zake.
kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kilichowekwa chini,
Hakusaza kitu kilichowekwa chini, kisichowekwa chini.
kisichowekwa chini. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake, ila twamuona yeye alifanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Lakini sasa Aionje mauti kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu ilimpasa yeye.
Kwa kweli mpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwa.
Hebu sikiliza, Yesu alionja mauti kwa kila, alionja mauti kwa kila.
Kwa kila mtu.
Hebu sikiliza, unielewe vizuri. Watu hawaelewi hili fumbo. Manake Yesu alipoenda msalabani, alienda kufa kwa kila mtu. Alienda kufa kwa kila mtu. Yaani alionja mauti kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana ukiendelea mstari wa 14, angalia mstari wa 14 inavyosema. Alionja mauti kwa kila mtu. Yaani nataka nikwambie kuanzia leo hutakuwa na hofu ya mauti tena. Kwa sababu Yesu alionja mauti kwa ajili yako, ili wewe mauti sikupate, isiwe na nguvu.
Amen.
Mstari wa 14. Mstari wa 14.
Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Aha, kwa kuwa ameshiriki damu na mwili.
yeye naye vivyo hivyo
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao
Awaache huru wale ambao
kwamba maisha yao yote
hapo ndo napapenda. Sema amen. Awaache huru ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti
kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
walikuwa katika wanamtumikia shetani. Nitakufa jamani, nitakufa na njaa, nitakufa na hichi, Wanamtumikia shetani bila wao, kwa sababu wamejaa hofu ya mauti. Yaani ukimwambia wewe acha kuabudu tutakuwa, ni kweli. Kwa hofu ya mauti wanamwabudu nani? Shetani. Acha kuombaomba kwa sauti kwa nyumbani kwako, ni kweli, watanipeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa hofu ya nini? Ya mauti. Acha kupita na Biblia mtaani, ni kweli, kwa hofu ya nini? Ya mauti. Yaani ila waache huru ambao kwa hofu ya mauti walikuwa wanamtumikia nani? Shetani. Endelea pale. Endelea pale. Endelea pale.
Maana ni hakika.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika,
Hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa
ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake.
Hivyo ilimpasa kufananisha na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu,
katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu, mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake,
ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa.
Sikiliza, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao,
Muona hiyo siri? Yaani ukifahamu hiyo siri huna haja ya kuogopa mauti tena. Kwa sababu Yesu Kristo alionja mauti kwa ajili yako ili wewe usionje mauti tena. Na alikuja akamharibu yule mwenye nguvu ya mauti ambaye ni nani? Ibilisi. Sasa Ibilisi ameharibiwa ambaye ana nguvu ya mauti. Sasa anachokifanya sasa hizi ni uongo. Hana nguvu tena ya mauti. Kwa anachokifanya ni kuwadanganya watu. Anadanganya watu kupitia magonjwa. Akikutupia ugonjwa, waambie shetani, huwezi ukaniua, niko ndani ya Kristo, wewe ni mwongo. Mwenye nguvu alikuharibu, uliye na nguvu ya mauti ulifungwa. Hata mtoto wako kimwambia huwezi ibilisi kumuua mtoto wangu kwa sababu uliharibiwa, huna nguvu tena ya mauti. Kwa hiyo usiogopi chochote, kwa sababu naamini ya kwamba Bwana alituweka huru. Wale ambao mwanzo tulikuwa na hofu ya mauti, kwa sasa sina hofu ya mauti. Ndio maana mitume hata kina Paulo aliyeandika siri hii alikuwa ogopi upanga. Anasema nani atanitenga na upendo wa Kristo? Paulo anaanza kutaja, je ni adha? Je ni ziki? Je ni njaa? Je ni upanga? Hata upanga hukuweza kumtenga Paulo na upendo wa Kristo. Na unajua alikatwa kichwa pa, lakini pamoja nayo hakumwacha Kristo. Kwa nini? Alikuwa ameshajua kwamba hakuna hofu ya mauti tena. Sikiliza, mwana wa Mungu anapokufa kifo chake ni faida. Kwa nini faida? Hakuna maumivu. Siku kifo ukiwa ndani ya Kristo ndipo utaona jambo hili. Mtu wa duniani anapokufa kifo chake ni maumivu. Ndio maana Paulo katika roho anaandika asema uchungu wa dhambi ni mauti. Nenda kasoma Korinto wa kwanza utaona kwa muda wako. Korinto wa kwanza sura ya 15 utaona naeleza uchungu wa dhambi nini? Ni mauti. Mwenye dhambi anapokufa kutoa tu roho ni maumivu makali, na ndio maana wanapiga kelele, ya mama nakufa, utamshikilia babani, anawapiga mateke, mnamshikilia tena pamoja na sindano mmemdundika hapa, zinapita kwa ajili ya kulisha chakula na nini, lakini bado na nguvu. Yaani hata kama mtamkalia watu wengi bado na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye dhambi anapokufa kuna maumivu. Yaani huwezi ukafa ukiwa na dhambi afu kafa kwa raha. Hapana. Yaani roho inapotoka tu pale, unapochungulia kabla mwili haujakata mawasiliano na roho, unaanza kuhisi maumivu. Ndio maana mtu anaanza kupiga kelele kwa sababu anaoona wanaompokea majitu ya kutisha, malaika wa kuzimu. Lakini mwenye haki anapokufa, kutoa tu roho pale, anaona watu, anafumbua macho ya rohoni. Kabla hajakata roho, hajatenganishwa kabisa, anaanza kuona malaika wa nuru. Ndio maana mpaka anakenua, anacheka. Jamani, marehemu anaondoka kwa raha bila usumbufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na by the way, nataka nikwambie tuwe na kila sababu ya kumuuliza Bwana naondoka lini.
Amen.
Usiondoke bila kuwa na taarifa. Bwana asifiwe. Tunapaswa kumwambia Bwana wakati wa kuondoka, nisiondoke bila kuwa na taarifa. Unaondokaje bila kuaga, bila kuwapa wenza, bila kuwapa watoto wako au mke wako au mume wako akaunti ya benki na wewe ulizoweka benki? Yaani unaondoka pia wasijui hata kuna milioni ngapi kwenye akaunti. Hiyo haiwezekani. Unatakiwa kumwambia Bwana, nataka napoondoka, kwa sababu mauti haina nguvu tena kwangu. Najua ndio utanichukua. Nitakapoondoka uniambie ili niage familia, niage wanajamii, wana kanisa, niambie jamani, kanisani kesho kutwa mimi naondoka. Unasafiri? Nasafiri. Kwa hiyo msilie, msihuzunike. Tuwe na hiyo, tuweze kutoa taarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiondoke kama mbwa.
Amen.
Unashangaa kaa gari limemgonga, marehemu ameondoka. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Kwa nini wewe hivyo? Wewe ni mwana.
Bwana walikuwa wanajua wanaondoka lini. Nenda ukasome habari za Isaka. Isaka anamwambia mtoto wake wa kwanza Esau, kaniletee chakula kizuri nikipendacho, nile nikubariki kabla sijafa. Maana yake mzee anaona anataka kuondoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waambie na watoto wako nataka kuondoka. Babu unaenda wapi? Naondoka. Na watangulia kwa baba. Angalia mzee Yakobo. Yakobo kabla hajaelekea kufa anasema waite watoto wangu niwape baraka za mwisho. Akawaita wabariki watoto. Lakini kizazi cha leo hawataki kufa kwa sababu hawajui kwanza siku ya kufa, na pia akifa anaenda wapi?
Amen.
Ndio maana nilikwambia ile siku hata wazee hawataki kufa. Anataka endelee kula mpaka lini? Bwana asifiwe.
Amen.
Anataka endelee kuvuta ugoro. Ukimwambia mzee miaka imeisha hivi unatakiwa we nani hapo? We nani hapo? Hataki kufa. Ile endelee kuvuta ugoro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa 11. Hebu angalia anachokisema hapo. Napenda wakati Yesu anamwambia Yohana, anampa Yohana ufunuo kwamba mauti haina nguvu tena. Haleluya. Ukikaa ndani ya Kristo, mauti haina nguvu tena kwako. Haina nguvu. Shetani ni muongo, asikudanganye. Asikudanganye. Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia 11.
Anasema
Ndio.
ikisema, haya uyaonayo andika katika chuo, ukapeleke kwa hayo makanisa
Haya uyaonayo andika katika chuo, ukayapeleke kwa makanisa saba: Efeso,
Efeso, Smyrna, Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
ndio, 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 ndio.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema,
Nikageuka nione sauti iliyosema nami, na nilipogeuka,
na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
ndio, ndio,
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
ndio, ndio, ndio. Sikia, kuna pointi tunaenda.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake,
Na upanga mkali wenye makali kuwili. Nao ni ufunuo mwingine ukitoka katika kinywa chake, ambao ni neno hilo. Upanga wenye makali kuwili. Twende mbele.
na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi
Akaweka mkono wake wa kuume akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai milele, nami ninazo funguo za
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele. Sikiliza hilo ninalolitaka. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
mauti na za kuzimu. Basi
Ishia tu hapo. Unaye Yesu ambaye ana funguo za mauti na nini? Na kuzimu. Funguo za mauti na nini? Na kuzimu. Mauti na nguvu tena kwako. Shetani asikutishe kwa hofu ya mauti. Hana nguvu yoyote. Hana uwezo wowote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 14, maandiko yanasema nitawakomboa na nguvu ya kaburi. Si unanielewa? Nitawakomboa, nitawaokoa na nguvu ya kaburi, nitawakomboa na nguvu ya mauti. Afa anasema ewe mauti, ku wapi kuharibu? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Usome hiyo 13:14. Hosea 13:14. Napenda sana mstari. Kwa hiyo Bwana alikuja ili atukomboe na nguvu ya nini? Ya mauti. Akatuokoa na kaburi. Kaburi haina nguvu tena, mauti haina nguvu tena. Tusomee.
nitakomboa na nguvu za kaburi, nitaokoa na mauti.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitaokoa na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, u wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Kujuta kutafichwa na macho yangu.
Kujuta. Wewe, napenda sana hilo. Kwa hiyo unapoiona ewe mauti, ku wapi kuharibu kwako? Wewe huwezi. Ewe kaburi, ya wapi mapigo yako? Huna chochote. Kujuta kumefichwa mbali na macho yangu. Hakuna majuto hapa. Naambia sitajuta, hakuna kujuta hapa. Na unajitamkia mwenyewe, unasema hakuna kujuta hapa, hakuna nguvu ya kaburi, hakuna nguvu ya mauti. Mimi ni mshindi milele na milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo unaiona mauti paka inasema kumbe anafahamu Bwana, hebu nimwache. Lakini wasema jamani, kwa mateso ya bora nife.
Shetani anasema umeona hana nguvu tena ya kutuzuia si mauti, acha tumuende. Unajua ndio maana unakuta watu wanakufa kwa sababu wana declare wenyewe kwamba kwa mateso ya bora nife tu, yani niondoke tu. Ambia Lucifer anasema anawaajiri wenzake, jamani kachukueni roho yake haraka sana muitupe huku kuzimu kwa sababu anataka kufa, amedeclare. Lakini majitu anasema nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nitaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi kuwa wapi kuharibu kwako? Ewe kaburi, huu wapi uchungu wako? Ondoka, una mamlaka. Mauti inakimbia haraka na inakuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo katika roho akatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya ile ya 5 kuanzia mstari wa 15. Akaandika katika roho ili kuambia watu waliokuwa na hofu ya mauti, waliokuwa na ogopa ogopa, shetani anawatisha, takuwa wewe, acha kuhubiri injili, takuwa wewe, sina nini. Akasema ngoja niwape hawa, niwape faraja hawa watu wanaogopa ogopa kuhubiri injili. Wathesalonike wa kwanza 5, andika 4 5 4:15. Wa kwanza 4:15. Wathesalonike wa kwanza 4:15.
Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hapa kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, sisi tulio hai tutakaosalia hapa hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Basi farijianeni kwa maneno.
Muone hiyo faraja? Basi farijianeni. Yaani unapoiona mauti unasema kwanza unajiambia na kujiambia, waliolala katika mauti, waliolala katika Kristo Yesu kwanza watatutangulia. Kufumba na kufumbua, atakapokuja Bwana na parapanda pamoja na malaika mkuu, watafufuliwa kwanza. Alafu sisi tuliosalia au wale watakaosalia nao wakiwa hai, wote tutabadilishwa kwa dakika moja, tutafanana, alafu tutaenda kumlaki Bwana wapi? Mawinguni. Alafu tutakuwa na Bwana milele. Hiyo ni faraja kubwa. Siwezi nikaogopa mauti. Kufa ni faida. Ndio maana Paulo akasema kufa ni faida. Aliyeko ndani ya Kristo anapokufa ni faida, lakini nje ya Kristo kufa ni hasara. Nataka nikwambie, ukiwa nje ya Kristo ukifa ni hasara, kwa sababu sisi tunaishi kwa muda. We are just living by watching. Sikiliza, tunaishi kwa muda. Wenzetu kule kisha kufa, walioko mochwari, walioko wapi, hawaishi kwa muda, wapo katika maisha ya umilele ambapo hakuna muda. There is no time limit. Hakuna eti saa moja, saa mbili, hakuna. Yaani hakuna cha muda, yaani ni milele. Yaani unakaa mahali ambapo hakuna tumaini eza la kutoka au la kutembea au la kuongea na rafiki au mkacheka au mkachati, au hakuna tumaini. Na ndio maana ukishatoka katika mwili unaishi katika maisha ambayo hayana muda. Ndio maana hakuna usiku wala mchana. Sisi ndio tunaishi katika muda. Ndio maana unaona mwanadamu anaweza akajikatalia na wokovu akasema hakuna cha wokovu hapa, nyinyi mtanisaidia nini nyinyi? Kwa sababu sana tembea, anaweza akakutana na marafiki wakachati, wakapiga story, anaweza akala kashiba, akafanya nini. Akishatoka kwenye mwili sekunde ile ile anatamani angerudi nyumbani akaokoke. Alikuwa analiona kanisa wanaombaomba pale, wanasali, wanafundishwa, anatamani na yeye angeenda, lakini hana nafasi. Ndio maana anasema faraja ya aaminie ni kwa sababu hatutalala sote na hatutawatangulia wengine. Watakaolala watatutangulia, tutakaobaki pia hatutawatangulia. Kwa hiyo walio katika Kristo Yesu wana faida. Ni jambo la kujifariji. Paulo anasema farijianeni, ndo faraja yetu. Faraja yetu ni kwamba tutakuwa na Bwana milele, iwe tukiishi. Na ndio maana katika Warumi Paulo akasema kama tukifa tu mali ya Bwana, kama tukiishi tu mali ya Bwana. Paulo anasema katika roho, tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Anaendelea kusema haina kitu chochote ambacho kitakutenga na Bwana. Kwa hiyo usiogope hofu ambayo shetani anaileta, eti hofu ya mauti. Ukristo wa leo umekuwa Ukristo bandia kwa sababu ni Wakristo ambao wanaogopa mauti, eti wanazidiwa na Alshababu, wanazidiwa na vikosi hivi ambavyo vinajitoa kwa ajili ya dini zao. Sasa wewe ambaye uko ndani ya Kristo ulishakufa zamani.
Amen.
Nafundisha majasusi wa Kristo.
Amen.
Nafundisha makamanda wa Kristo ambao akizama mpaka asema hii imani gani? Mbona imani za msimamo? Ndio imani ya Kristo hiyo. Ndio maana zamani, sikiza nikwambie, Kwa nini Rumi ilipata shida kuangamiza Wakristo? Acha nikupe hii siri. Unajua Ukristo tunaofundisha ni Ukristo rojorojo, eh? Ukristo tunaofundisha kwamba haina shida jamani, yani wewe, yani tupendane tu, haina shida, acha tu. Sikiliza. Rumi ilipambana sana na Ukristo zamani zile kwa sababu Wakristo wa kipindi kile walimwamini Kristo, wakaamini kile alichokisema kwamba amwaminie mwana wa Adamu yuna uzima na hata akifa anaishi. Kwa hiyo wakati Rumi inataka ivunje Ukristo wote pasipo wa Kristo, majitu yani wanaoa wanaenda wenyewe. Yaani mtu namua anacheka, unaambia wewe kana imani, muone mwenzako tumemua hapo, kana imani tukwache. Sema siwezi kumkana Yesu, nimeishi naye toka ujana wangu mpaka sasa, hajanitendea jambo lolote baya. Siwezi kumkana. Wanamkata upanga pa au wanampiga risasi ta, na mwingine bado nasifu Yesu ni Bwana. Wewe hujaona wenzako tumewasema siwezi kumkana. Yaani wakasema jamani, haya majitu haya tutayaweza. Anavyokufa mmoja, wanasikia nyumba ya tatu pale wameokoka watu wote. Wanaua, wanasikia nyumba kule wameokoka. Wanaua, wanasikia huyu. Yaani kadri damu zinavyomwagwa ndivyo watu wanaendelea kuokoka. Wakasema hawa hatutawaweza. Sikiliza nikwambie, wakasema hatutawaweza. Wakasema ili tuwaweze tukaungane nao, tukaambie tumekubali na sisi kuokoka. Ndio maana unaona ile Constantine akasema bwana tuungane nao, lakini tukaingize na ibada zetu mle. Ndio Ukristo ukaanza kupotea. Ndio hii ikaanzishwa, hii inaitwa Katoliki. Unanielewa? Kanisa la Rumi ambayo inaitwa Roman Catholic, Rumi ndio ikaanzisha kanisa la Kirumi ambayo limesambaa duniani kote, inaitwa Roman Catholic. Kwa hiyo walipoingia yule Constantine wakaingia na miungu yao na sanamu zao na ibada zao. Ndipo ambapo Wakristo wakaona tumepoa, yani wakaona usalama umepatikana. Ndio mateso yakoma kipindi hicho. Lakini walishindwa namna gani ya kudhibiti kikosi hichi, kwa sababu kadri tunavyoua wanaongezeka. Na ndio maana utaona wakati ule wa Farao, kadri walivyokuwa wanaua wana wa Israeli ndivyo walivyokuwa wanaongezeka, walivyokuwa wanawatesa ndivyo wanaongezeka. Yaani Mkristo ukitaka ongezeke mtese. Yaani ukitaka Mkristo halisi aliyeitwa na Mungu usimletee matatizo, ndio unamuongeza kiwango cha kiroho. Mkristo ukitaka muue, endelea kumpa furaha, yani endelea kumpa tu amani nyakati zote. Tumemuua. Mimi nakwambia, lakini kadri Kristo linavyokutana na majaribu na mapambano ndivyo linasonga mbele, ndivyo linajinoa, mifungo anahudhuria, maombi anahudhuria. Wewe unakula kila siku 200,000 mfukoni, kila kitu wewe, hakuna hata kagonjwa kanakopita. Utaomba wapi? Ukifika baba kanjia amen. Soda mara kwenye friji zimejaa kila kitu. Hata maombi unasahau. Lakini apitie ziki na majaribu. Baba, baba, tenda na hapa, tenda na hapa. Kwa nini? Kwa sababu ndo ananolewa. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana ukiangalia Ukristo kipindi hicho ndio ukaingia katika giza, katika dark age. Kuanzia karne ya ngapi kule. Ndio sasa ukaona Ukristo mpaka leo hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope hofu ya nini? Usiogope hofu ya mauti. Wako watu ambao wakienda kuhubiri injili hadi wanatetemeka. Kwa nini? Wanaogopa, wanafikiri itakuwaje? Itakuwaje? Wataniua. Hii. Kama unaye Kristo, unasema Kristo, nikifa mikononi mwako afadhali kuliko nife nimefumaniwa. Mbona watu wanakufa wamefumaniwa na wake za watu? Watu wanakufa wamefumaniwa na waume za watu. Kuna juzi nikawa naona mtandaoni kuna mtu amekufa ameganda na mke wa mtu. Yaani wamejikuta wameganda wote wamekufa. Sijui uchawi yule mke wake, mume wa mtu alikuwa amemloga mke wake. Sasa mke wake kawa anatoka na jamaa mmoja, ilikuwa ni askari mstaafu. Imesambaa sana mtandaoni. Sasa katoka naye kaenda nyumbani, kalala hivyo lala naye hakuganduka. Wakafa wote wameganda. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa umeona hicho kifo. Na wewe kufa huko unamtangaza Kristo kama Stefano. Unaona mbingu inafunguka, kipi bora? Nafundisha majasusi. Makomando ambao akisimama mmoja kazegonga zimi na inuke, nasema mwacheni wa Kristo aendelee.
Amen.
Mmoja akisimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili. Shetani mpango wake. Shetani mpango wake ni kuwatisha watu wa Mungu kwa mateso. Yaani anakutisha kwa mateso. Anakutisha kwa nini? Kwa mateso. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Tusome.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10.
Anasema usiogope.
Usiogope. Hebu sema usiogope.
Mambo yanayotaka
Soma vizuri.
Yatakayokupata.